Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwan, tukujeni wale ambao wanaosikiza darsa, tukujeni karibu. Tunaosikiza darsa tuje karibu. Tuko bado katika hadithi ya 29, hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna wa yuba'iduni min an-nar. Qala sallallahu alayhi wasallam laqad sa'alta an 'azim wa innahu layasirun ala man yassarahu Allahu alayhi ta'budu Allah la tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasumu Ramadan wa tahujju al-bayt. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam ala adulluka ala abwabil khair as-sawmu junnah was-sadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama yudfi'u al-ma'u an-nar wa salatu ar-rajuli fi jawfi al-layl. Tuliweza kuangazia hapo nukta ya kuswali usiku. Ayuha al-ahibba, ikiwa bado tuko katika kuangazia swala za usiku, leo insha Allah tutaangazia vipi utaswali swala usiku. Wengi wetu alhamdulillah twafahamu kupitia swala hizi za tarawih, lakini ukiwa nyumbani peke yako wataka kuswali swala za usiku utafanya vipi? Jambo la kwanza, ukiswali swala za usiku, utakapoinuka utawadhe, ukawa ni mwenye kusimama kwa mswala wako peke yako kwa giza, hakuna anayekuona isipokuwa Allah. Sunna ni uswali raka mbili hafifu. Kwa ushahidi wa hadith Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, hadithi alladhi akhrajahu Muslim fi sahihi, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha qama ahadukum min al-layli falyaftatih as-salata bi rak'atayn khafifatayn, mmoja wenu anapoinuka kuswali swala za usiku, falyaftatih, aanze kufungua swala zake. Falyaftatih as-sala, afungue swala zake, birak'atayn khafifatayn, kwa raka mbili zilizokuwa hafifu. Ndipo baadhi ya ulama wamekhtalifiana, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, je, alikuwa akiswali raka 11 ama alikuwa akiswali raka 13? As-sahih alikuwa akiswali raka 13, lakini raka mbili za kwanza ya kutawadha alikuwa akianza kwa raka mbili hafifu. Sasa waliosema 13 wameongeza hizi raka mbili hafifu. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo mkiona baadhi ya msikiti wanaswali raka 13 ni sunna. Mathalan swala za usiku hapa tukija kuswali msikitini tahajjud 10 ya mwisho tunapotafuta Lailatul Qadr, maimamu wakaamua wasiswali raka 11, waswali raka 13, lakini raka mbili za kwanza wakafanya hafifu. Hiyo ni sunna. Kwa hivyo nafikiri mmefahamu baadhi ya ulama wakisema ni raka 11 na raka 12, lakini sahihi ni raka 13 ukiongeza hizi raka 12 hafifu. Waliosema raka 13 ni wameongeza hizi raka mbili hafifu pamoja. Waliosema raka 11 hawakuongeza hizi raka mbili hafifu. Na hikma, ulama wanasema alhikmatu fi hadhihi rak'atayn idhhabu ma qad yabqa fi aljasadi min kasali an-nawm. Hikma ya kuanza kwa raka mbili hizi hafifu ni kuondoa uvivu wa usingizi, ili ukiingia rakaa 11 unaingia unachapa vizuri. So ulama wanasema alhikmatu fi hadhihi rak'atayn idhhabu ma qad yabqa fi aljasadi min kasali an-nawm. Na mwenye kuswali swala za usiku kadhalika Aswali raka mbili, raka mbili, raka mbili, raka mbili salamu, raka mbili salamu, raka mbili salamu. Hadith Ibn Umar radhiyallahu anhu anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an salati al-layl, alimuuliza juu ya swala za usiku. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatu al-layli mathna mathna, swala za usiku. Alikuja mtu akamuuliza Rasul sallallahu alayhi wasallam juu ya swala za usiku, akajibu salawatu rabbi wasalamu alayhi akasema salatu al-layli mathna mathna, kuswali swala za usiku ni raka mbili, raka mbili, raka mbili, raka mbili watu wa salamu, raka mbili watu wa salamu, raka mbili watu wa salamu. Mathalan, kisha sema fa idha khashiya ahadukum as-subha salla rak'atan wahida tutiru lahu ma qad salla, akiona asubuhi karibia kufika, adhana alfajiri karibia kufika, asiendelee kuswali hizo raka mbili raka mbili, aswali raka moja kuifunga ile swala ya usiku. Aswali rak'atan wahida tutiru lahu ma qad salla, atakuwa ni mwenye kuswali raka moja kuifunga ile swala za usiku kwa kuswali salatul witr. Nini maana mathna mathna, mbili mbili? Qala ulama wasema rak'atani rak'atani yusallimu min kulli rak'atayn, aswali raka mbili na baada kila raka mbili yatoa salamu, kila raka mbili yatoa salamu. Hii ni jinsi utakavyoswali. Tayib, na ukiswali witr hakuna tena kuswali. Ukiswali witr hakuna tena kuswali. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ij'alu akhiru salatikum layla witr, fanyeni swala yenu ya mwisho usiku. Swala ya mwisho usiku ni salatul witr, baada hapo hakuna kuswali. Tayib, sasa tumeswali salatu tarawih, tukaswali witr, ushafunga hisabu. The moment ukiswali witr, swala za usiku umefunga. Lakini ukaamka suhur 3 4 ukasoma Qur'ani, madamu umeswali witr hakuna kuswali salatu witr tena, hakuna kuswali swala za usiku. Ukitaka kuswali baada kuswali salatu alwitr, kama vile baada salati tarawih, umeamka leo wataka kuswali, umeamka wakati wa suhur, utafanya nini? Utatawadha, utaswali raka mbili, utoe salamu, raka mbili utoe salamu, lakini hakuna kuswali witr tena. Kwa nini? Kwa sababu ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema la witrani fi llaili, hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Hakuna witri mbili in one night, hakuna witri mbili, only one witr. Ndio maana baadhi ya watu wanapotaka kuswali usiku, imamu akiswalisha salati alwitr raka tatu, akitoa salamu wao hawatoi salamu, wanainuka kulipa raka moja ili isiwe witr. Hii ni kauli ya baadhi ya madhhab, minhu madhhab Shafi'i, lakini sahih wewe swali salati alwitr, lakini usiswali witri nyingine usiku. Ukiinuka swali raka mbili, raka mbili salamu, raka mbili salamu, bila kutoa salati alwitr. Nafikiri imefahamika. Tayib, wakati gani kuamka bora unapotaka kuswali usiku? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam abainisha kwamba kana sallallahu Aisha radhiyallahu anha abainisha kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yanamu awwala al-layli wa yaqumu akhirahu fayusalli. Jinsi gani Mtume alikuwa akiswali swala hizi za usiku? Kana yanamu, alikuwa akilala awwala al-layl, mwanzo wa usiku, wa yaqumu akhirahu fayusalli, na yuamka mwisho wake na yuaswali. Mwanzo wa usiku alikuwa akiinuka akiswali, akilala. Kwa hivyo hadi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukiangalia program ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa vipi? Baada al-isha alikuwa hazungumzi na mtu. Kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam yakrahu al-hadithi ba'da al-isha. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukia sana kuzungumza na watu na nini baada al-isha. Na hivi ndio alivyokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baada al-isha ilikuwa ni wakati wa familia yake. Alikuwa akitoka akiswali isha, akiswali sunna zake, Khalas, yaenda, haangalii mtu, hamsikizi mtu, unless imetokezea kuna dharura ya ilmu, dharura ya ilmu. Kuna watu wamesilimu, wamekuja, wataka kufundishwa Qur'an, wataka kusoma. Hapo Rasul sallallahu alaihi wasallam maybe mchana mzima alikuwa busy, usiku atakaa kuwafundisha. Sasa kuwafundisha usiku ilikuwa ikiwa ni elimu kwa watu waliosilimu. Ama baada al-isha alikuwa haonekani kabisa. Akionekana Rasul sallallahu alaihi wasallam, labda kuna watu wameingia katika Uislamu, wamekuja kabila watu 20, watu 50, yakaa nao kuwafundisha. But other than that alikuwa yuachukia kukaa na watu. Baada salati al-isha alikuwa akienda kwa familia yake, akiwakusanya wake zake wote, akila asha nao, akizungumza nao. Baada hapo, yule ambaye ni nyumba yake usiku wake zamu yake ndio yuaenda naye, wengine wanaingia manyumba zao. Kwa baada al-isha, ikiwa utakuwa macho immediately after isha, basi ni moja katika mawili, ya uko na familia yako au ni elimu watafuta, kwa sababu usiku ni wakati wa kupumzika, na yule ambaye hatakayepumzika usiku vizuri haizi kuamka swala za usiku, na yule ambaye hatakuwa ni mwenye kupumzika usiku vizuri, basi atakuwa si mwenye kushughulika mchana vizuri, kwa sababu sunna ya Mwenyezi Mungu ni kwamba usiku ni wakati wa kupumzika na mchana ni wakati wa kufanya kazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara maasha, kutafuta maisha. Hii ndo sunna. Bali baadhi ya ulama wanasema katika sababu ya watu kupata depression, katika sababu ya watu kupata depression na insomnia. Depression ni yule mtu ana dhiki, yuko na stress, alafu ukimwangalia pia na insomnia, ni mtu ambaye hana usingizi. Basi mtu kama huyu ulama wanasema muangalieni pattern yake. Je, usiku ni usiku na mchana ni mchana ama amechanganyisha? Ikiwa mtu amechanganyisha atapata tabu, atapata tabu katika pattern yake ya usingizi. Na namna unavolala ni muhimu sana. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Aisha radhiallahu anha, kana yanamu awwal al-layl, bai saa 3 saa 4 mtume ashalala sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kuangalia Citizen Nipashe ama hiyo ni ya saa 1. Sawa. Kana yanamu awwal al-layl, mwanzo wa usiku mtume ashalala. Kwa hivyo tumomba Allah tujalie tuweze kufuata sunna hii. Ukiweza kulala usiku kuna khairi nyingi utapata. Moja katika khairi, Aisha radhiallahu anha asema kana yanamu awwal al-layli wa yaqumu akhirahu fayusalli, alikuwa akilala mwanzo wa usiku na mwisho wa usiku alikuwa yuweza kuamka kuswali. Katika njia nyingine ya mtu kuswali swala za usiku ni mtu kulala mwanzo wa usiku kisha kuinuka katikati kisha kurudi tena kulala. Abdullah ibn Amr ibn As asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ahabbu salati ila Allah salatu Daud alayhi salam, swala bora ya usiku ni swala alikuwa akiswali Nabillahi Daud alayhi salam. Wa ahabbu siyami ila Allah siyamu Daud alayhi salam, na saumu bora ambaye Allah yupenda ni saumu ya Nabillahi Daud. Hii swala usiku ya Nabillahi Daud alikuwa akiswali vipi na namna alivyokuwa akifunga alikuwa akifunga vipi? Asema wa kana yanamu nisfu al-layli wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusahu wa yasumu yawman wa yuftiru yawman. Asema ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na swala Nabillahi Daud, Kana yanamu nisfu al-layl wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusahu, alikuwa akilala the half part of the night. Ikiwa usiku ni masaa 10, saa 5 za kwanza atalala, kisha ikifika katikati ya usiku mid, alikuwa akiswali usiku, kisha akiextend mpaka the last third, kisha tabakia 1 hour 2 hour hivi before sala atakuwa ni mwenye kulala, kisha amke fajr. Hivi ndio alivyokuwa akiswali Nabillahi Daud alayhi salam. Tuseme kwa siku usiku na masaa 12, usiku na masaa 12. So Nabillahi Daud alayhi salam alikuwa akilala the first 6 hours, kisha ikifika nis alikuwa akienuka, kisha akiwa ni mwenye kuendelea mpaka almost 4.5 hours. Ikibakia 1.5 hour au 1 hour kabla swala, yalala kidogo, kisha akiamka. Sallallahu alayhi salatu wassalam. Wakana wayasumu yawman wa yuftiru yawman, alikuwa akifunga siku na alikuwa akifungua siku. Alikuwa akifunga siku, alikuwa akifungua siku. Huenda mmoja akauliza, ikiwa sisi tuswali maghrib na isha itakuwaje? Ikiwa sisi tuswali maghrib na isha itakuwaje? Ni immediately after maghrib na isha, kwa sababu giza ikiingia yaanza kuingia baada salati al-maghrib, yaanza kuingia baada salati al-maghrib. Kwa hivyo giza huanza immediately after salati al-maghrib. Kwa hivi sisi ukiangalia tunapoadhini, by the time ukitoa swala salam, mimi mathalan niko hapa hivi nikiswalisha maghrib, nikiangalia kulia kushoto, bado giza haijaingia vizuri. Kweli uongo? Kwa hivyo usiku huanza baada nusu saa hivi, kisha mtu after half an hour nyingine akiswali isha, usiku umegaza, umeingia kabisa. Na salatul isha huanza wakati giza imeingia completely. Giza ikiwa imeingia completely, ndipo hapo mtu uswali salatul isha. Kwa hivyo tukisema isha, mtu anaswali 8 mpaka alfajiri kuingia 5. Masaa mangapi wenye kujua hisabu? 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 9 hours, sio? So 9 hours, half of 9 hours ni ngapi? 4.5. Kwa hivyo 8 plus 4, 12, 12 and a half. Alikuwa akiamka saa 7 usiku, akiendelea saa 7 usiku mpaka sudus. Sudus ni 1 over 6. So 1 over 6 itakuwa 1.5 hour. 9 divided by 6 ni 1.5, sio? Asema Mtume SAW sallam, wayanamu sudusahu, 1 over 6 ya mwisho, 1.5 hour ya mwisho alikuwa akiswali. Kwa hivyo alikuwa akiamka saa 7, saa 6 na nusu alayhi salatu wassalam, akiendelea mpaka 3:30. So 12:30 mpaka 3:30 ni how many hours? 3 hours, sio? Alafu 1.5 hour alikuwa akilala sallallahu alayhi salatu wassalam. Mmeelewa hiyo pattern? Narudia tena, tukisema usiku umeingia completely saa 2 na adhana ni saa 11, ni masaa mangapi haya? Masaa 9. Nusu ya saa 9 ni 4.5 hours. Kwa hivyo atainuka saa 6 na nusu, akilala 8, 12:30 ashaamka, amelala for 4.5 hours. From 4.5 hours ataendelea mpaka 3:30, then 3:30 mpaka 5, 1.5 hours sudus, atakuwa ni mwenye kupumzisha. Hivi ndio alivyokuwa kiswali Nabillahi Daud alayhi salam. Wa kana yanamu nisfu al-layl, alikuwa akilala mpaka nusu ya usiku. Wa yaqumu thuluthu, anainuka katika the last, anakuwa ni mwenye kuanzia nusu mpaka the last third. Wa yanamu sudusahu, na 1 over 6, 1.5 hour mwisho alikuwa akilala. Hii ndio swala usiku. Nafikiri nishajibu swali lako. Wayasumu yawman wa yuftiru yawman, alikuwa akifunga baadhi ya siku na alikuwa akifungua baadhi ya siku.
Hakuna swala Mwenyezi Mungu apenda usiku kama Nabii Daud. Na ukiveleleza namna alivyokuwa kiswali Nabii Daud, pia alikuwa akiingia mpaka the last third, kwa sababu swala bora ni ile third ya mwisho, thuluth al-layl akhir. Na pia ukiona alikuwa akisoma akiswali mpaka inaingia katika thuluth ya mwisho. Kwa hivyo alikuwa akiweza kubalance katika nusu ya usiku mpaka the third of the night fil layl. Wayasumu yawman wa yuftiru yawman, na alikuwa akifunga baadhi ya siku na alikuwa akifungua baadhi ya siku. Saumu bora ni hiyo, na hii waweza kujaribu hasatan mwezi wa Muharram na mwezi wa Shaaban. Hakuna miezi Mtume alikuwa akipenda kufunga kando na Ramadhan kama miezi miwili. Muharram mtu yafunga siku moja, waachilie siku moja, wafunga siku moja. Jaribu hii sunna ya Nabillahi Daud katika mwezi wa Muharram au katika mwezi wa mathalan mwezi wa Shaaban, just one month before Ramadan. Jaribuni hii sunna ya Nabillahi Daud alayhi salam. Tayib, nataka nitoe faida juu ya Nabillahi Daud alayhi salam. Allah jalla fi ula alipomuumba Nabillahi Daud, alipomuumba Nabillahi Adam alayhi salam, alioneshwa watoto wake, akaoneshwa watoto wake wote. Sasa kwa juu akiangalia, aona mmoja katika watoto wake ana nuru ya ajabu. Nabillahi Adam akamuuliza Allah, huu ni nani? Akaambiwa mtoto wako huitwa Daud alayhi salam na ni mtume. Akapenda sana nuru yake, akasema kwani ana nini? Asema mtu Mwenyezi Mungu akamwambia ni kwa sababu ya ibada yake. Nabillahi Daud akauliza, kwani ataishi duniani muda gani? Umri wake ni kiasi gani? Akamwambia ni umri wake ni mpaka miaka fulani. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, chukua katika umri wangu umuongezee. Nabillahi Daud akaongezewa 70 years kupitia maisha ya Nabillahi Adam, kiasi cha kuwa Nabillahi Adam akasahau kwamba alipeana umri yake miaka 70 kwa Nabillahi Daud. Malakal Maut alipokuja miaka 70 kabla kufa kwake, akaambia wakati wako umeisha. Akaambia no, haijaisha bado 70 years. Akaambia kwani ulisahau ulimpatia Daud alayhi salam? Akaambia kweli nimempatia, chukua roho yangu. Hadha huwa Nabillahi Daud alayhi salam. Sasa nuru alikuwa naye kwa ibada, Allah subhanahu wa ta'ala akamruhusu Nabillahi Adam ampatie umri wake miaka 70. Kwa nini? Kwa sababu watu wacha Mungu, watu wenye ibada kuwa katika ardhi ni baraka, na wakikosekana watu wa kheri, basi balaa inaanguka. Mwenyezi Mungu aweza kuokoa jamii nzima kwa sababu ya mtu mmoja, bali Mwenyezi Mungu aweza kukasirishwa na watu, aweza kuangamiza, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna mja fulani pale, Mwenyezi Mungu ataacha. Miongoni mwao walikuwa ni Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim. Allah asema ningeweza kuadhibu hawa watu wa Maka na kuangamiza, lakini kwa sababu uko pale nitawaacha, because wewe uko pale. Kupatikana mtu wa ibada, mtu wa takwa katika umma ni nur, bali wacha katika umma, hata katika familia yako. Ukiona mtoto ana ibada, ana takwa, mlee, mkuze, kwa sababu mtu kama huyu kupatikana katika familia yako ni baraka kubwa sana. Aweza kuwa si mtoto wako, mtoto wa ndugu yako, aweza kuwa si mtoto wa ndugu yako, mtoto wa dadako. Getting one righteous person in a family makes a difference. Kupata mtu mmoja mcha Mungu katika familia inaweza kuleta kheri katika hiyo familia.
Na Nabillahi Daud alayhi salam nuru yake kuwa katika ardhi hii mpaka baba yetu Adam amwambie Mwenyezi Mungu, huyu kubakia ni khairi, chukua umri wangu mpatie. Na katika khairi ni kwamba swala zake za usiku, namna alivyokuwa akiswali na saumu alikuwa akifunga mchana. Na Nabillahi Daud alayhi salam alikuwa na shughuli nyingi mchana, alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mfalme. Katika mwenendo wa kuswali swala za usiku ni mtu kuswali rakaa 11. Tumezungumzia juu ya kaifia, mbinu, tumezungumzia juu ya wakati wa usiku. Inaanza the last third of the night. Yani wewe ukiswali swala za usiku angalau upate sehemu ya the last third of the night. Kama Nabillahi Daud alayhi salam alikuwa akiswali usiku kuanzia nusu ya usiku akiendelea mpaka akiingia katika thuluth ya mwisho. Kuna siri gani katika kuswali thuluth ya mwisho? Sababu ni kwamba wakati huo dua inakubalika. Kwa nini swala za usiku ni muhimu hasatan katika thuluth ya mwisho? Kwa sababu dua inakubalika. Jabir radhiallahu anhu asema ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna fi al-layli la sa'a la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alu Allaha khayran min amri ad-dunya wal akhirah illa a'tahu iyyahu wa dhalika kulla layla. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, inna fi al-layli la sa'atan, katika usiku kuna certain time, katika certain time, katika usiku kuna muda fulani. La yuwafiquha rajulun muslim yasalu Allah khairan min ad-dunya wal akhirah, hakuna wakati atakuwa mtu ni mwenye kuamka wakati huo na anapokuwa macho amuomba Mwenyezi Mungu, yeye kwa mashughuli na dua wakati huo amuomba imma khairi ya dunia ama khairi ya akhira, illa a'tah, illa Mwenyezi Mungu atampatia. Wadhalika kulla laila, na hii ni kila usiku, kila usiku. Narudia hadithi hii, inna fi llaili la saa, katika usiku kuna wakati, kuna muda. La yuwafiquha rajulun muslimun, hawi muislamu ni mwenye kuambatana na hiyo wakati. Yasalu llaha khairan, amwomba Mwenyezi Mungu khairan min amri dunya wal akhirah, imma ni katika mambo ya dunia au ni khairi ya akhira, muomba illa a'tah, illa Mwenyezi Mungu atampatia. Illa a'tahu iyah wa dhalika kulla layla, na hii hufanyika kila usiku. Ndipo ulama wakasema, ikiwa una shida na una challenge na una ibtilaa na huamki usiku kuomba, basi hiyo si shida, haikusumbui. Lakini kama kweli inakusumbua na wataka, utaamka wakati watu wanapopewa. If you have a problem and you don't work and you don't wake up at night for it, then it's not a problem. Because if it was a problem, you'd wake up and ask Allah. Kama una shida, una tatizo na inakusumbua kichwa na inakukera, basi iko suluhisho. Suluhisho, amka usiku, muombe Allah. Mwenyezi Mungu atufahamishe, atuwafikie. Kwa nini usiku thuluthul layl akhir? Kwa nini kuamka usiku? Sasa katika hadithi hii imesema ni usiku. Katika hadithi hii imesemekana ni usiku, lakini ni wakati gani wa usiku? Tutakuja tuangazie. Hadithi ya Abi Umama radhiyallahu anhu qala qila li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ayu du'ai asma', ayu du'ai asma', ni dua gani ambayo inasikika zaidi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia jawabu mbili. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia jawabu mbili. Alipoulizwa ni wakati gani Mwenyezi Mungu anatusikiza zaidi na anapokea zaidi, jawabu la kwanza, hadithi ya kwanza inataja usiku, haijataja specifically wakati gani. Inna fil layli la saa, katika usiku kuna muda, lakini hadithi hii ina specify ni wakati gani. Alipoulizwa, qila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ayu du'a asma, dua gani ndio inasikika zaidi? Qala sallallahu alaihi wasallam jawfa al-layli al-akhir wa dubura as-salawati al-maktubat, katika usiku wa mwisho, jawfa al-layli al-akhir wa dubura as-salawati al-maktubat, na mwisho wa swala za mwisho, na mwisho wa swala za faradhi. Two times. Number one, jawfu al-layli al-akhir, ni mwisho wa usiku. Jambo la pili, dubura salawati al-maktubat, ni mwisho wa swala za faradhi. Maktubat ni tatu, sala tano za faradhi: fajr, dhuhur, asr, maghrib, isha. Yani kabla hujatoa salamu umemswalia Mtume, waomba, alafu watoa salamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah. Wakati hizi mbili, usiku umeshindwa kuamka, the last third of the night umeshindwa kuamka, basi kitu utakachofanya ni katika swala tahiyat hujatoa salamu, basi hapo omba, hapo omba. Na masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakiomba kabla hawajatoa salamu. Katika sunna, dua bora kuomba kabla salamu ni tatu: swala za dhuhur, fajr, asr, maghrib, isha. Kabla hujatoa salamu, dua tatu hizi tumefundishwa. Dua ya kwanza, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Allahumma na'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Dua ya kwanza. Dua ya pili ni dua tuliyofundishwa Abu Bakar radhiyallahu anhu, alikuwa akisoma kabla hajatoa salamu. Alikuwa akisema Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni fa innaka antal ghafurur rahim. Dua ya tatu wasoma Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Hizi dua tatu kabla hujatoa salamu, kisha ongeza kile unachotaka, kwa sababu wakati huo Mwenyezi Mungu yakusikiza zaidi na yuwapokea zaidi. Alipoulizwa, ya Rasulullah, ayu duai asma, dua gani Mwenyezi Mungu anasikia zaidi? The last third, jawf al-layl al-akhir, usiku wa mwisho, wa dubura salawati al-maktubat, na mwisho wa swala za faradhi. Tayib, kwa nini kuna siri gani zaidi? Kwa nini Mwenyezi Mungu anasikiza usiku zaidi katika jawfu al-layl al-akhir, mwisho wa usiku? Hadith ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu pia iliyopokewa katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, asema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, maneno mazito. Qala sallallahu alayhi wasallam, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla layla ila as-samai ad-dunya hina yabqa thuluth al-layl al-akhir. Mwenyezi Mungu anashuka mpaka katika mbingu ya kwanza every night inapofika thuluth al-layl al-akhir, thuluth al-layl al-akhir, the last third, masa yani ukigawanya sehemu tatu usiku mara tatu, sehemu ya tatu ya mwisho, thuluth al-layl al-akhir. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya kuuliza, Mwenyezi Mungu yatuzungumzisha sisi. Sasa wewe jiulize, leo usiku Mwenyezi Mungu alipokuwa akituzungumzisha ulikuwa katika hali gani? Umelala wala daku, ulikuwa wafanya nini Mwenyezi Mungu alipotuzungumzisha usiku? Na hii hufanyika kila laila ila samai dunia, mpaka katika mbingu ya kwanza. Mbingu ni saba, Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi yake.
Na arshi yake ni juu ya mbingu saba, kisha kuna maji, kisha kuna kiti cha ufalme. Lakini Mwenyezi Mungu ashuka the last third of the night mpaka mbingu ya kwanza zote yaja mpaka hapo katika thuluthul layl al-akhir. Mwache katika thuluthul layl al-akhir. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema kila usiku Mwenyezi Mungu akuja mpaka mbingu ya kwanza ya dunia, kisha Mwenyezi Mungu asema fayaqul, Mwenyezi Mungu asema man yad'uni faastajiba lah, man yas'aluni fa'utiyah, wa man yastaghfiruni faaghfir lah. Mwenyezi Mungu asema kuna mtu ataka kuniuliza kitu nimpe, kuna mtu aomba jambo nimpatie, kuna mtu aniomba msamaha, amefanya madhambi ataka nimsamehe, nimewakujia. Amra ajib, amra ajib. Yani Mwenyezi Mungu akwambia nani ataka kitu nimpatie, nani ataka nimsamehe, nani ambaye ataka nimwondoshe shida. Haya ifanyika kila usiku. Kwa hivyo katika hali ya kuamka usiku ni bora kuamka usiku katika sehemu ya tatu ya mwisho. Kwa hivyo wakati ya kuamka bora ni the last third of the night. Tayib, ikiwa utaswali swala za usiku, bora uswali rakaa 11 na ufungue na rakaa 2 za sunna. Zitakuwa ngapi hizo zote? 13. Ama kuswali rakaa 11, Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yusalli 11 rak'atan, alikuwa akiswali rakaa 11. Katika sunna ya kuswali swala za usiku ya nne ni mtu unaposwali na usingizi imekuwa ni nzito ndani ya swala, wacha kuswali, lala kidogo, urudi tena uswali, usingizi ukiwa umekushinda. Aisha radhiallahu anha asema kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam asema idha na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyarqud hatta yadhhab anhu an-nawm fa inna ahadakum idha salla wa huwa na'isun la yadri la'allahu yastaghfiru fayasubba nafsahu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kulala usiku, mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kusinzia usiku, wa huwa yusalli, na yuko ndani ya swala, asema falyarqud, aache kuswali, ajilaze, just lie down, jilaze, lie down, hatta yadhhabu anhu an-nawm, mpaka ile uvivu na uzito na usingizi iondoke. Ukiona usingizi umekuwa mzito ndani ya swala mpaka hujui wasema nini, Ar-Rasul asema achana naye. Hiyo si kufinya nafsi. Jaribu kutawadha, ukiona imeshindikana, Ar-Rasul akupa mwongozo sallallahu alaihi wasallam, falyarqud, just lie down, jilaze kidogo, hatta yadhhabu anhu an-nawm, mpaka usingizi ufanye nini, upotee. Fa inna ahadakum, kwa hakika mmoja wenu, idha salla, akiswali, wa huwa na'is, ili hali yadona na kusinzia, la yadri, hajui, la'allahu yastaghfiru fayasubba nafsa, huenda ajiombea msamaha na huku anajilaani, anajiombea against him. Watafuta thawabu, kumbe apata madhambi, wakuwa ni mwenye badala kuomba wajiombea, wajilaani mwenyewe na kujitukana. Kwa hivyo hii ni pale usingizi imefika mahali nzito. Katika mwenendo wa kuamka swala za usiku ni alqunut fil witr. Salatu alwitr ipo katika hali mbili, ima uombe dua alqunut ama usiombe. Qunut bora kuomba ni dua mbili tuliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua ya kwanza qunut, Al-Hasan ibn Ali is the grandson, mwanafunzi mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatun aquluhunna fil witr.
Asema amenifundisha Mtume wa Mwenyezi Mungu baadhi ya matamshi niweze kusema ninaposwali witr. Asema maneno gani? Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait wa barik li fima a'tait wa qini sharra ma qadait innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait. Hii ni moja. Ya pili, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, Ibn Abbas asema ya kwamba kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam idha qama min al-layl yatahajjad, alikuwa akiamka usiku akiswali tahajjud. Qala, alikuwa akisema Allahumma lakal hamd anta qayyimu as-samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamd lakal mulku as-samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamd anta maliku as-samawati wal ardi wa lakal hamd anta al-haqqu wa wa'duka haqqu wa wa'duka al-haqq wa liqa'uka haqq wa qawluka haqq wa qawluka haqq wal jannatu haqq wan naru haqq wan nabiyyuna haqq wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam haqq was sa'atu haqq Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu anta al-muqaddim wa anta al-muakhir la ilaha illa ant au la ilaha ghayrak. Thumma, hivi ndio alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo salatul witr. Tayib, ikiwa imekupita salatul witr, imekupita salatul layl, kawaida yako waswali, lakini siku hiyo usingizi ukakubeba mpaka alfajiri, utafanya nini? Waweza kulipa, waweza kulipa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikidhi. Aisha radhiyallahu anha qala kana sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idha fatatu as-salatu min al-layl min waj'in aw ghayrihi salla min an-nahari 12 rak'a fayustahabbu qada'u al-fawaid min nawafil al-muwaqqata. Aisha radhiyallahu anha asema ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mathalan usiku huo amekuwa mgonjwa, maradhi yamemzidi, au kwa sababu yote nyingine, maadamu kawaida yake alikuwa akiswali rakaa 11, ikifika asubuhi alikuwa akilipa akiswali rakaa 12, kwa sababu huwezi kuswali rakaa moja asubuhi. Usiku rakaa moja witri waweza, lakini mchana huwezi. Kwa hivyo ile moja ataongeza ya pili iwe 12. Kwa hivyo hivi ndio ilivyokuwa sunna yake, bali haikuwa kwake peke yake, alikuwa pia akiwaambia masahaba wafanye hivyo. Hadithi ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ar-Rasul, hadith fi sahih Muslim, Umar radhiyallahu anhu asema ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, kando yeye mwenyewe kufanya, aliona baadhi ya masahaba wengine wanakuwa na huzuni kwa sababu wamepitikiwa na swala za usiku, au na masahaba wakipitiwa na swala walikuwa na huzuni. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akawapa suluhisho, qala man nama an hizbihi au an shay'in minhu faqara'ahu fima baina salati al-fajr wa salati adh-dhuhr kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layl. Yoyote ambaye usingizi utambeba ama akapitikiwa an hizbihi, ile fungu alikuwa akisoma usiku katika Qur'an na akiswali, faqara'ahu, akaisoma, fima baina salati al-fajr wa salati adh-dhuhr, baina salati al-fajr na salati adh-dhuhr, kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layl, ataandikiwa kana kwamba ameswali usiku. So hadithi hii tutapata faida mbili. Hadithi ya kwanza tumepata faida mbili, na hadithi hii tupata mbili nyingine. Hadithi ya Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilipa, kwa hivyo tunajua kwamba mtu anaweza kuilipa. Faida ya pili ni kwamba tumepata alikuwa akiswali rakaa 12 na si 11. Kwa hivyo ile salatul witr utaifanya mbili na si rakaa moja. Na hadithi hii pia tupata hadithi ya Umar al-Khattab radhiallahu anhu, tupata faida mbili. Faida ya kwanza ni kwamba kulipa swala za usiku haikuwa hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Pia sisi tumo ndani. Kwa hivyo hata pia sisi, kwa sababu awaambia masahaba, man nama, yeyote kati yenu ambaye atakuwa ni mwenye kupitikiwa na usingizi, basi awe ni mwenye kufanya. La pili, faida ya pili tupata ni wakati gani wa kulipa baina salati al-fajr na salati adh-dhuhr. Kwa hivyo saa hizi baada al-ishraq, jua imetoka sasa, ndo wakati bora kuswali, yani ile muda wa salatu dhuha ndo unalipa wakati wa swala za usiku. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo hadithi hii tupata funzo kadhaa. Ar-Rasul alikuwa akilipa usiku, akikidhi, akawaambia pia masahaba wafanye hivyo. Jambo la tatu, jambo la pili masahaba pia wafanye. Jambo la tatu, ile witri utaongeza iwe raka 12 isikuwe 11. Jambo la nne, wakati wa kukidhi na wakati wa salatu dhuha, ma baina baada salati alfajr qabla dhuhur. Nafikiri imefahamika. Asema fi ma baina salati alfajr wa salati aldhuhur kutiba lahu kaannama qara min al-layl. Mwenye kufanya hivyo, faida ya tano ni kwamba yuandikiwa thawabu ya ile angeswali usiku, thawabu ya mtu angeswali usiku. Tayib, nataka nimalizie kwa haraka. Tumezungumzia leo vipi utaswali swala za usiku. Nataka nimalizie kwa nukta hizi muhimu. Mambo gani itakusaidia kuamka? Nishaeleza umuhimu wa kuswali usiku, na leo nimeeleza vipi utaswali. Sasa nieleze, ukitaka na upate hii tabia kuswali usiku, kuna mambo gani ya kufanya ama mambo gani ya kuepukana nao? Jambo la kwanza, ulama wanasema alla yukthira al-akl fayukthira ash-shurb fayaghlibuhu an-nawm wa yuthqil alayhi al-qiyam. Usikule sana ukilala usiku. Usikule sana na usikunywe sana, kwa sababu ukishiba sana kupita kiasi na ukanywa maji sana kupita kiasi, then inamaanisha kwamba usingizi utakuwa mzito. Al-Imam Sufyan ath-Thawri asema alaikum biqillati al-akl tamliku qiyam al-layl, alaikum biqillati al-akl tamliku qiyam al-layl. Al-Imam Sufyan ath-Thawri ni katika ulama wakubwa wa hadith katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema alaikum biqillati al-akl tamliku qiyam al-layl, asema shikamaneni na kula kidogo usiku, mkifanya hivyo na nyinyi qiyamul layl mtaweza kuishikamana nao. Kwa hivyo these two are interconnected. So if you're serious about wataka kuamka usiku, punguza, yani usishibe kupita kiasi. Jambo la pili, ulama wanasema alla yut'iba nafsahu bin-nahar bima la faidata fihi fayu'thar alayhi wala yastati'u al-qiyam. Mtu asijichokeshe sana mchana kwa mambo yasiyokuwa na faida. Na mtu anapokuwa ni mwenye kujichokesha kupita kiasi kwa jambo lisilokuwa na faida, saa zingine unaweza kuchoka kwa mambo ya faida. Mathalan, Ramadhani imefika, mkasema tutaenda vitongoji ama kule vijijini, mkabeba chakula mkapelekea watu ili wapate iftari. Umechoka, lakini umechoka kwa faida, sio? Lakini kuna wengine hao wanakuwa ni wenye kuchoka kwa mambo yasiyokuwa na faida. Sasa ulama wanasema kule mtu kuchoka sana mchana, fayuthiru alayhi wala yastati'u alqiyam, kwa sababu usiku ni wakati wa kupumzika na wakati wa mwili kujikusanya nguvu zake. Utashindwa kuamka kwa sababu bado mwili inahitaji kukusanya nguvu zake. Na subhanallah, subhanallah, angalia rahma za Mwenyezi Mungu. Gari ikiharibika mpaka ibadilishwe spare part, sio? Lakini wewe ukichoka hubadilishiwi moyo wala jicho, all you need is just to sleep. Rahma ya Mwenyezi Mungu, rahma ya Mwenyezi Mungu. Unachohitaji ni kupumzika tu. Ukilala vizuri utakuwa ni mwenye kushughulika vizuri. Katika jambo ambalo litakusaidia, alisti'anatu bilqailulati fa innaha tu'inu ala alqiyam. Katika mchana tafuta muda kupata qailula. Qailula ni mnaita siesta, sio? Is that the right word? Siesta kidogo, eh? Power nap, unaita power nap ama nap. Tafuta half an hour, 1 hour, Mahali utaweza kujilaza hivi mchana, hii itakupatia nguvu ya usiku. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, qilu fa inna shayatina la taqil, pumzikeni mchana, tafuteni muda mujipumzisheni wakati, especially wakati jua inapokuwa kali. Fa inna shaytana la taqil, fa inna shayatina la taqil, kwani mashaitani huwa hawapumziki, msikuwe kama mashaitani. Fa inna shayatina la taqil, shaitani hawapumziki. Kwa hivyo tafuteni mahali kama utaweza kupata mchana, baada dhuhur, before dhuhur, kidogo ujipumzishe half an hour, ni katika sunna na inakusaidia. Anna al-insani yanam fi wasati an-nahar, na hii mtu katikati ya mchana alale, na utaweza kupumzika vizuri katikati ya mchana ikiwa kuanzia usiku uliamka na fajr ukaamka na ukaingia kazi hivyo hivyo. So if you woke up at 3, definitely ikifika 2 kidogo utakuwa uko off. Mwenye kuamka swala za usiku saa 9 akaswali fajr, baada fajr hakurudi kulala, akaendelea na kazi, akifika saa 7 dhuhur taaban. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema pumzikeni. Katika sababu itakayokusaidia mtu kuamka usiku ni epukane na madhambi. Mwenye kutaka kuamka usiku aepukane na madhambi mchana, kwa sababu madhambi ya mchana itakuzuia kuamka usiku. Tuseme mtu usiku ni Lailatul Qadr kesho, leo akafanya madhambi, atashindwa kuamka hiyo Lailatul Qadr. Ar-Rasul ametufundisha kwamba madhambi ni sababu ya watu kutofanikiwa katika dini yao, katika dunia yao na katika akhera. Na mara mingi nimekariri maneno haya. Moja ilikuja kwa Imam Ibrahim al-Adham, akamwambia nipe dawa. Akaambia, ya Imam, inni la aqdiru ala qiyami al-layli fasif li dawaan. Akaja akasema, ya Imam, mimi nimeshindwa kuamka usiku, yani hii swala za usiku zimenishinda, nimejaribu kila njia, hebu nipe dawa, nipe dawa, give me a solution. Qala, fakamwambia Imam Ibrahim ibn Adham, la ta'sihi bin nahar, usimuudhi Mwenyezi Mungu mchana, usimasi Mwenyezi Mungu mchana. Ukiepukana na madhambi mchana, wa huwa yuqimuka baina yadayhi fil layl, Mwenyezi Mungu atakujalia uamke mchana usiku, kama hujachoka, hujashiba, sababu za kibinadamu ukiepukana nao, na mchana hujamuasi Mwenyezi Mungu atakuenusha. Qala la tu'sihi bin nahar wa huwa yuqimuka baina yadayhi fil layl fa inna wuqufuka baina yadayhi fil layl min a'zami ash-sharaf wal 'asi la yastahiqu dhalika ash-sharaf. Allahu akbar. Asema usimuasi Mwenyezi Mungu mchana, ukiepukana na maasi atakufanya uamke usiku, kwani kuamka usiku ni katika amali bora na heshima bora kwa mwanadamu. Hakuna jambo tukufu kwa mu'min kama kuamka usiku. Walasi la yastahiqu dhalika sharaf, na usharaf hii, heshima hii na utukufu na cheo hapewi mtu mwenye kufanya madhambi. Maneno mazito wallahi, maneno mazito. Al-Imam Hasan al-Basri aliulizwa, ya Aba Sa'id, inni abitu muafa wa uhibbu tuhuri fama bali la aqum. Asema mimi nalala niko salama na nina udhu wangu na kila kitu, lakini kila nikijaribu kuamka usiku inashindikana. Inakuwaje? Kama ni adhkari ya kulala nimesoma na nini, lakini bado anashindwa kuamka. Al-Imam Hasan al-Basri aambia, utatawadha, utasoma adhkar, utalala, lakini bado utashindwa kuamka usiku. Akamwambia sababu, dhunubuka qayyadatka, akamwambia madhambi yako amekutia pingu, huwezi kuamka. Waqala rahimahullah, inna al-abda la yadhnabu adh-dhanb fayuhramu bihi qiyamu al-layl wa siyamu an-nahar.
Kuna mja kwa sababu ya madhambi zake Mwenyezi Mungu atamnyima swala za usiku na saumu za mchana, ibada mchana na usiku atashindwa kuyafanya. Mwenye kutaka kuamka usiku amtaje Mwenyezi Mungu, adhkar naum, mwajua sio? Wacha niruke hii point. Mulale kwa udhu na pia katika adhkar naum. Katika mambo ambayo pia itakusaidia usiku ni mtu kuomba dua, kumlilia Mwenyezi Mungu akujalie uweze kuamka, na hii mwafahamu. Katika mambo ambayo itakusaidia kuamka usiku ni mtu kujua umuhimu wa swala za usiku, ayarifa fadla qiyam al-layl. Ikiwa mtu hajui umuhimu wa swala za usiku, basi hawezi kuamka usiku. Lakini leo umesikia kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe yashuka kuuliza, mwataka nini? Mko na haja gani? Nimsamehe nani? Mwenye kujua fadhila ya qiyamul layl atainuka usiku. Mwenye kujua kwamba wakati huo dua inakubalika atamka usiku. Mwenye kujua ya kwamba milango ya khairi inafunguliwa atamka usiku. Mwenye kujua kwamba mwenye kuamka usiku ni sababu ya watu kuingia janna atamka usiku. Lakini kama mtu hajui umuhimu wa swala za usiku hawezi kuamka. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliambia masahaba, afshu sala, afshu salam, wa at'imu at'am, wa silu al-arham, wa sallu bil-layli wan-nasu niyam, tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Enezeni salamu, lisheni watu, amkeni usiku muswali kama watu wamelala, ungeni kizazi, julieni hali familia zenu, tadkhulu jannata bisalam, mtaingia janna kwa amani. Sasa ikiwa mtu hajui hadithi hizi au umuhimu hizi, definitely hatamka usiku. Ikiwa mtu ajua kwamba sababu ya kusamehewa madhambi ni kuswali usiku, mfano Ramadhan, man qama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Katika mtu kumshukuru Mwenyezi Mungu, namalizia kwa nukta hii, neema za Mwenyezi Mungu kwetu ni nyingi. Yani ukijaribu kuhesabu neema Mwenyezi Mungu alizotupatia, you can never, ni nyingi sana. Yani tukikaa hapa tuangalie neema tu ya kuja hapa msikitini, hapa tu msikitini kuja kusikiza darsa, yani neema ambaye lau mmoja wetu angejua thawabu anayopata na khairi anayopata na malaika, lau angepata kuona malaika waliomzunguka wanamuombea msamaha, wallahi mtu hatafanya uvivu. Lau mtu angeona khairi anayopata kuja katika vikao ambapo Mwenyezi Mungu anapotajwa, lakini maa dhalika yataka shukri. Mmoja wetu anapokuja katika vikao vya khairi asione amemfanyia Mwenyezi Mungu ihsani, bali ajione kwamba Allah, nakushukuru wewe umenichagua, nimeswali salatu alfajr msikitini, alhamdulillah ya Rabb, mimi nimefanya bidii, lakini ni Mwenyezi Mungu ametaka. Sijui kama mmenifahamu. Na namalizia katika nukta hii, katika njia kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuamka swala za usiku. Yaani wewe umeneemeka, umeneemeka ajabu. Amka usiku, shukuru Mwenyezi Mungu. Katika njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuswali usiku. Sikizeni hadithi hii. Aisha radhiallahu anha asema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha salla qama hatta tafattara rijlahu, alikuwa akiinuka Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka miguu yake ya nyuma hupasuka pasuka. Sijui kama mshai kuona baadhi ya watu wakitembea miguu yao iko na cracks. Cracks sio? Cracks alikuwa akipata pasuko pasuko miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikitokamana na kuswali sana usiku, akiinuka akiswali sana.
Kwa sababu ya hali kama hiyo, Aisha radhiallahu anha akamwambia, ya Rasulullah, atasna'u hadha waqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Akasema Aisha, e Mtume Mwenyezi Mungu, hii tabu yote ni ya nini? Hauna madhambi, umesamehewa madhambi ambayo lau ushafanya na ile utakayofanya yote ushasamehewa. Why the trouble? Stress ya nini? Shida hii yote imetoka wapi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aisha, sababu ya mimi kuinuka si ati kwamba na madhambi, mimi nishafutiwa yote, lakini asema ya Aisha, afala akunu abdan shakura, hutaki mimi niwe mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu? Kwani nikiinuka kwa sababu ya kuomba msamaha, umesahau wapi juu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu? Mimi nainuka kumshukuru Mungu. Ndipo atakana mu'min awe ni mwenye kuamka usiku ili amshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Na hapo inshallah tutakuwa tumemaliza kipengele cha qiyamul layl. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomweleza Muadh juu ya qiyamul layl, qultu, akasema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala ukhbiruka bi ra'si al-amri wa amudihi wa dhurwati sinamihi, je, nisikueleze ra'sul amr, kichwa ya Uislamu, wa amudihi, na nguzo yake, wa dhirwati sinami, sinamihi ni pyramid, ukienda pale juu kilele, niueleze ni nini? Akasema bala ya Rasulullah. Akawa ni mwenye kumweleza wa amud, qala ra'sul amri al-islam wa amuduhu as-salat wa dhirwatu sinamihi al-jihadu fi sabilillah. Na hii inshallah tutaangazia katika darsa inayokuja baada Ramadhan.